Na huyo ni mtu wa kwanza anaingia Nairobi kwa siku ya kwanza. Kama sisi watu wakuja, tutashangaa huku sasa nimeingia wapi? Nimeingia giza gani hii? Unajua? Na mtu anaweza uliza, naenda akaenda kaona Tim Wanyonyi ndio huyu mbunge wa Westlands.
Unasema watu wakuja
Mimi nasema kama entry ya Nairobi, unanipata? Ni kutoka Uthiru mpaka hapa Expressway Westlands. Ukipata taa street light, kwa kila street light utapata kabla hujaingia Expressway nakupa shilingi 1000 kwa kila street light. Najua hautapata chochote kumaanisha hiyo pesa nitabaki nayo hapa. Na hiyo ndio entry, na hiyo ndio entry ya wapi? Ya Nairobi. Unanipata? Afadhali Mombasa Road entry inakaa mzuri, Thika Road kulitengenezwa na serikali. Saa hizi tunapozungumza estates ndani ni magiza tu iko. Saa hizi hapa town inafungwa. Unajua Nairobi town hufungwa saa 2 usiku. Unajua Nairobi town inafungwa saa 2 usiku na vijana wanaanza kushikwa saa 2 usiku. Kuna Mheshimiwa Tim alikuwa ananiambia kitambo kulikuwa na sheria ilikuwa inaitwa vagabond. Vagabond ni mtu tu ambao unatembea, unaulizwa, ukishikwa hivi wanakuangalia kama uko na pesa. Kama una pesa mjini unaulizwa ulikuja kutafuta nini mjini?
na ulikujaje?
Na ulikujaje? Unashikwa, unashikwa. Nairobi is the only city in this world that is closed at 8 p.m. There's no nightlife. There's nothing happening. The economy of Nairobi dies. People actually leave the town. Na unajua pahali kama Dubai, by saa 9 bado watu wamelala. Dubai watu bado wanalala. Usiku inapozidi kuingia ndio watu wanaamka. Sasa ndio kuna masehemu za sherehe, kuna cultural nights, kuna street food, watu wanajitokeza, kuna hadi barabara zinafunikwa watu kukuja tu kuona na kutembea ndani ya Nairobi. Kuna ukienda Cape Town, kuna barabara inaitwa The Long Street. The Long Street ni runs the economy of Cape Town peke yake. Enda Nairobi hapa, kama ni giza tu, ni giza tu, na watu kushikwa na watu kurudi nyumbani na mji kufungwa.
Na
Hadi ikafanya sehemu nyingi za burudani na kupumzika zimeenda kwenye estate wanakoishi watu, kwa sababu wanajua Nairobi mjini ikishafungwa afadhali nirudi nyumbani.
toka kwenda sasa.
Na watu wakiwa katika hizo maburudani, watu wamekuja kulala. Ndio kila siku unapata tena wana Nairobi wameanza kucomplain, kuna kelele, kuna kelele, kuna kelele wapi?
Naam.
Kwenye estate. We are not even dealing with that. Unanielewa? Let's bring back life in Nairobi. Let Nairobi be the uchumi urudi.
Uchumi uweze kupatikana wa masaa 24.
What, 24 hours.
Na ndio swali moja.